Mswahili.
Yawezekana umesikia safari nyingi sana na hadithi nyingi kuhusiana na mlima Kilimanjaro, na huenda zikawa zina ukweli ama hazina ukweli ndani yake. Nilipokuwa mdogo kulikuwa na hadithi moja ya kuchekesha sana. Eti kulikuwa na kichongeo, tukichonga tunaambiwa ukikipuliza akichongi. Sasa hivi ndio najiuliza, hivi kisu kikipuliza hakikati? Yaani swali tu ambalo nimekuwa nikijiuliza sana.
Mswahili.
Ani wanangu, kazi yao kubwa ni kuwapeleka watalii juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Ukiwaona wakati wamevaa wanakuwa wanene mara 4 ya kameramani wangu Bwana Ben ama hata producer Bwana Isaac. Wanakuwa wanene namna hii, mavazi ambao wanakuwa wameyavaa, lakini afya zao ndio hivyo embamba. Mnabeba kilo ngapi ngapi?
Kilo 20.
Na wewe?
Kilo 20 kama kawaida.
Hataki kuzidi.
Inategemea, lakini zaidi zaidi tunabeba kilo 20.
Haya jamaa anaachiwa sana zawadi hawa. Leo hii watanieleza kweli baadhi ya mambo mengi sana. Bwana, leo tunakalia viti hivi hapa vya Kiswazi, Uswahilini kabisa. Mmoja kaya hapa, mmoja huku, fresh. Umeona bwana. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Jina lako?
Kwa jina naitwa Jacob Semindu.
We bwana?
Bana, mimi naitwa Karoli George Kilindo.
Sisi tumesikia hadithi nyingi sana kuhusiana na mlima Kilimanjaro, na hadithi zimekuwa nyingi kweli kweli, kwamba watu wanaweza kapotea, lakini kupanda watu wengi wanashindwa. Kwa kuanzia, kwanza kabisa taratibu, mimi sasa hivi natakiwa niende nikapande mlima Kilimanjaro. Nikikurupuka hapa saa hizi nikija pale na kila kitu na kila kitu, sina mazoezi, sina nini wala nini na nini. Nikifika pale naandikisha, tunalipa hela yangu, napanda, na gharama ni kiasi gani?
Kwanza tuanze kuelewa jinsi ya utaratibu wa kupanda mlima Kilimanjaro. Cha kwanza, unapotaka kuja kupanda mlima Kilimanjaro, kwanza huwa kuna vipimo vya afya, unatoka kidogo afya yako ionekane iko vizuri. Tukija upande wa pili, kuna magonjwa kama
Hapo kwenye vipimo uweke vizuri, watu wanaweza kujua wanapima damu kubwa.
hapana, kuna ugonjwa kama ile asma kidogo ndio inakuwa ina changamoto hizi pumu kwa kule juu. Na labda unaumwa ugonjwa wa kifua tena kidogo inaleta changamoto. Lakini tukija ukitaka kwamba unakuja sasa kuanza unataka kupanda, kuna taratibu za kulipia pale. Cha kwanza, uwezi ukapanda wewe kama wewe. Ni lazima uorganize na kampuni. Kampuni ndo zenye vibali kuwapandisha watalii wanaotaka kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kuna kampuni nyingi pale ambazo zinatoa huduma kupeleka watalii kule mlima Kilimanjaro. Na kila kampuni ina gharama yake. Kwa hiyo sasa ukishalipia ile gharama kwenye kampuni, mfano kwa mtalii wa nje, mgeni wa nje, kampuni ambayo inatoza bei nafuu sana kwa siku 5 hadi 6 ni dola 1500. Yaani ndio iko bei cheap sana, inaonekana ni kampuni haina gharama kubwa. Lakini nyingine kuanzia dola 2000, 3000 kuendelea mbele. Kwa unapolipia sasa ile dola 1500 kwa mtalii wa nje, kwamba umelipia park fees pale getini kwa ile ya kuingilia kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho kama ni siku 5. Pale pale katika hiyo dola 1500 unawalipa wale porters, unalipa tour guides ambao watakao kuongoza kule, na unalipa wapishi. Kwa sababu na kitu kingine ambacho kinachokuja, mtalii, tuseme mgeni mmoja, hiyo wa Kitanzania au wa nje, unatoka uongozwe na watu wanne.
Kwa nini wanne?
Watu wanne iko hivi: mountain guide ambaye ni tour guide anakuwa ni mmoja, ni peke yake anajitegemea. Lazima uongozwe na mpishi. Mpishi kazi yake ni kwa ajili ya kupika tu chakula cha kwako wewe na cha wale porters wengine. Na porters wawili kwa ajili ya kukusaidia kubeba mizigo. Kwamba mmoja atabeba begi lako wewe ambalo linakuwa lina nguo zako zote za wiki nzima za kule mlimani. Halafu porter mwingine kazi yake atabeba vitu ambavyo vyakula ambavyo vinatakiwa vilike kule mlimani. Kwa hiyo ndo wao wanakuwa ni wa jumla ni watu wanne.
Kwa nini niongozane na watu wanne? Huyu bwana amenieleza. Sasa nataka nifahamu hiyo bei ambayo nalipa 1500, 2000 ama 2500 hata 3000. Natakiwa pia niwalipe na hao watu wengine, ama hiyo inakuwa moja kwa moja nimeshalipa?
Ukishatoa hiyo gharama ambayo imetajiwa hapo na ndugu yangu Jacob Simindu, maanake hiyo gharama inahusisha kila kitu. Yaani wewe utakapokuja pale, kiasi cha pesa ambacho utakuwa umechajiwa kule chini, hutotakiwa tena kutoa kiasi cha pesa mpaka tunapanda na mpaka tunashuka chini. Kwa hiyo kiasi ambacho utakitoa mwanzoni ndicho iko ambacho kitakugharamia wewe kuanzia safari mwanzo mpaka mwisho na kurudi tena chini.
Tanzania shilingi ngapi?
Kitanzania zaidi zaidi kusema kweli, mimi nilikuwepo kule kama miaka miwili iliyopita. Nimekuja na ndugu yangu Jacob Simindo hapa, ila yeye zaidi zaidi ndio yupo kule. Mimi nakuwa nampa backup huko. Yeye akiwa kule Anapopiga zile picha na nini, mara nyingi sana na base kuwa kule. Kwa hiyo mimi ananitumiaga zile picha pamoja na videos. Mimi kazi yangu sasa kuwasambazia watu wa huko.
Mswahili.
Shilingi ngapi Mtanzania kupanda mlima?
Kwa Mtanzania huwa analipa 11,500 sasa.
Tu.
Mara nyingine kama 12,000 tuseme. Lakini sasa changamoto ambayo nimeiona kwa Watanzania ambao kidogo inakuwa ni ngumu kuelewa. Unapolipa ile 11,500 au ile 12,000 tunaoizungumzia, tunamaanisha nini? Katika ile pesa unaolipa ni siku ya kwanza una calculate kwanza kwa zile siku 5 au labda siku 6 au siku 7. Calculate 11,500 mara 7 unapata kiasi chake. Hiyo ni park fees peke yake. Sasa kuna njia kama Marangu. Njia ya Marangu ina nyumba zile za kulala. Watu hawapigi hema sana sana, kuna nyumba za kulala. Ile nyumba ya kulala kwa siku unatakiwa ulipe 5,000. Kwa uzidisha 5,000 mara hiyo siku 5 au siku 8 ambazo labda utatumia, utapata pale toto yake. Baada ya hapo sasa pota mmoja anatakiwa alipwe 20,000 kwa siku. Na wewe unaongozwa na pota wawili. Kwa siku 40,000. Yule tour guide ambaye anakuongoza wewe mpaka kileleni, kwa sababu pota mara nyingi hafiki kileleni. Yule tour guide anayekuongoza mpaka kileleni kwa siku anatakiwa alipwe 40,000. Zidisha 40,000 mara hiyo siku 5 au siku 6 au siku 8 utakazotumia mlimani. Yule mpishi anayepika chakula kwa siku anatakiwa alipwe 30,000. Kwa uzidisha mara hizo. Kwa ndipo hapo utakuja kupata toto, yani kima cha chini Mtanzania ukitaka kupanda mlima Kilimanjaro kwamba safari yako iwe vizuri, uwe na si chini ya 850,000.
Hiyo ni milioni. Nataka kwenda kupanda mlima. Kapande pale nanio. Nani kilima nani pale Bonyokwa. Utakutosha tu. Lakini ukitaka kwenda huko kupanda kitalii kuna gharama kama hizo zinazotajwa. Umetaja siku tofauti hapa. Nimekusikia unataja kupanda mlima kuna siku 8, sijui siku 7, siku 5. Kwa nini zinakuwa tofauti hizo siku?
Siku ziko tofauti hivi kutokana na njia au zile tuseme zile geti za zile njia za kuingilia mlima Kilimanjaro. Kwa sababu labda nizitaje kama 5 ambazo mimi nishazipita zote. Kuna main gate ni Marangu, lile ndo geti kuu ambalo hata viongozi siku za maadhimisho ya uhuru kama tarehe 9 Disemba huwa wanapanda, na hata mimi kila maadhimisho ya uhuru wanakuwepo, hata mwaka jana nilikuwepo kule juu. Hiyo ndo main gate, na hiyo ndo njia wenyewe wanaita Coca-Cola route. Yaani hiyo kwamba hata kiwete asiyekuwa na miguu yule anaweza mlemavu yeye anaweza akapita kwenye hiyo njia. Sasa tukija njia nyingine inaitwa Machame. Hiyo ndo njia ngumu sana katika kupanda. Manake since day one ni vigongo vimesimama hivi. Yaani wewe unaweza ukajikuta uko chini unamwangalia mwenzako kule kule juu yani. Na yale mawingu sisi tunaona yako chini tunavuka. Ukija njia nyingine Lemosho, nao inakuwa ni hiyo Lemosho sasa ni njia ya siku 8. Ukipita hiyo Marangu tulosema mwanzo ni njia ya siku 5. Ukipita njia ya Machame ni njia ya siku 6 hadi siku 7. Na kuna njia nyingine ambayo inaitwa Umbwe. Hiyo ndo njia ngumu kupitiliza siku zote. Hiyo nao ni njia ya siku 5. Lakini kuna njia nyingine ambayo tulipitia sisi tulivyoenda kufanya hii kupeperusha bendera Wasafi, inaitwa njia ya Longai ambayo ipo upande wa pili kama kwa Kenya kule nyuma mlima. Ile ni inatumia siku 7 hadi siku 6. Kwa of course ndo zinakuwa zipo kama hivyo.
Nini kiliwashawishi kupeleka bendera ya Wasafi juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro?
Of course ni swali zuri sana kwamba sisi kama sisi wapanda mlima Kilimanjaro tunajaribu kufanya baadhi ya vitu kama of course tumejitolea kujaribu kutangaza utalii wa ndani na tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika hii project zake za kutangaza utalii wa ndani. Sasa sisi kama sisi of course tulijaribu, cha kwanza mimi kama mimi ambaye mara nyingi hizi project ndo nazisimamia mimi, tulijaribu au nilijaribu kuangalia ni taasisi gani ambazo zina watu kidogo wanawafuatilia sana. Endapo utafanya kitu inakuwa ni rahisi sana watu kuweza kujua kwamba kuna nini. Kwa sababu kama ukija kuangalia wengine mlima Kilimanjaro wanajua labda unapanda kwa siku moja, wengine wana story nyingi, wengine wanakuambia sijui kule kileleni ufiki, ukifika unakufa, sijui kuna nini. Yaani story nyingi ambazo hazipo. Kwa sasa sisi tukasema ngoja tufanye kitu ili tuwaaminishe Watanzania kwamba kile kitu wanachokiongea ambacho labda wanakisikia wakifahamu ni tofauti na sisi vile tunavyokijua. Kwa sasa tunawezaje kuwasilisha ujumbe katika jamii? Ndio tunatumia hizi taasisi kubwa. Mara kwanza nakumbuka 2019 tulipeperusha bendera ya CCM kule juu Kilimanjaro. Nikaja tena nikapeperusha bendera ya Simba, ndo nikaweka rekodi kwa washabiki wa kwanza wa Simba kupeperusha bendera ya Simba mlima Kilimanjaro. Kwenye Simba of course nimepeperusha zaidi ya misimu mitatu kule Kilimanjaro. Nikaja sasa nikaangalia, je, naweza nikafanya kitu gani kingine? Na sasa hivi tukija kuangalia Wasafi ni media ambayo kidogo ni kubwa sana na watu Ni media kubwa kidogo tuiweke pembeni, ni media kubwa ambayo inatazama na watu ndani na nje ya nchi, umeona.
Neno kidogo toa.
Sasa tukasema na sisi kwa sababu kule kule Kilimanjaro kuna fans wengi sana wa Wasafi, umeona. Kwa tukajaribu kuorganize na jamaa, tukasema kwa nini tusifanye kitu kwa ajili ya watu? Basi ndipo tukaamua kufanya ile project ambayo ya bendera Wasafi.
Niliona umeipeleka pia na picha ya Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Sababu pia ilikuwa ni zipi?
Ya kama nilivyosema, tunajaribu kuangalia watu ambao kidogo wana ushawishi mkubwa sana katika jamii. Na tukija kuangalia kwa Nasibu, kwa Diamond tuseme tumeangalia vitu viwili. Cha kwanza kwamba yeye ni kama kijana, kwa sababu sisi ni vijana ambao tupo kwenye harakati za kupambana. Ni yeye ni kama kioo, kwa sababu tukimwangalia tukiwa anaanza mziki kipindi kile, anaenda hivi, changamoto anapitia hivi na hivi mpaka alipokuja kufikia, itimizi kwetu sisi na inatupa picha nzuri sana. Na tunapofika kwanza, ukielewa kule kileleni ni sehemu ya mwisho kabisa, ni sehemu ya juu. Kwa mpaka ukiona picha yako au bendera ipo kule juu, basi ujue ni top yani katika nchi. Kwa of course tulivyochukua picha halisi ya Diamond kuweka kule juu, yeye ni top katika wasanii wa Kitanzania na Afrika Mashariki nzima.
Mswahili.
Hadithi ni nyingi za kupanda mlima Kilimanjaro. Na wasanii waliwahi kwenda, wengine wakaonekana wamechoka, wengine dhaifu hali, wengine kinachosababishaga watu washindwe kuendelea hasa ni nini kiukweli?
Hapo kuna vitu viwili, kwamba mara nyingi ni hali ya hewa. Hali ya hewa na yule uvumilivu wa mtu, kwa sababu kama mimi nachukulia ni kupanda mlima Kilimanjaro ni kama ni moja uvumilivu katika maisha. Ukiona umeweza kutoboa mpaka unafika kileleni, basi hata changamoto zote za kimaisha unaweza ukapambana nazo, ukakaza na ukaweza kufanikisha malengo.
Kimaanisha nini?
Nikimaanisha kwamba kuna wengine ni wale watu ambao wanakata tamaa mapema, kwa sababu si kuna kitu kimoja, yule anayefika kileleni ni binadamu kama wewe, ana maji, ana nyama, ana damu na kila kitu kama wewe vile. Sasa yule kwa nini aweza alafu ushindwe? Ni ile mtu tu kwamba anakata tamaa mapema. Lakini kingine pia hatuwacheki, kwa sababu mlima Kilimanjaro jinsi ulivyo, wenyewe tunasemaga kill change color, kwamba at any time unakuta inaweza hali ikakubadilikia. Hata kama umepanda mlima Kilimanjaro miaka 10, unaweza ukakuta siku tu unatembea hivi ukafika njiani ukashindwa kuendelea. Hii inatokana na nini? Hali ya hewa. Kule kiuhalisia hii oxygen kama tunaovuta hewa hapa sisi, kule juu hakuna. Na ndio maana kuna baadhi ya picha labda naweza nikakutumia, tunatembea na ile oxygen gas. Hata mimi nilivyoenda nilikuwa nayo kwenye begi. Endapo ikaja kutokea tu hali imekuwa tofauti, unaweka unaendelea na safari.
Kwa hiyo unashindwa kupumua?
Yeah, of course iko hivyo, kwa sababu kinachokuja kutokea kama ukifika ile camp ya Kibo, pale Kibo ambako ndo juu sasa, sehemu ambapo so achana na kileleni, hiyo Kibo ni sehemu nyingine ambapo usiku tunalala, usiku tuseme ndo tunaanzia safari kuendea kileleni. Oxygen hii ya hewa hakuna kabisa yani. Kwa na pale unaweza ukajikuta kama wale ambao waendi kileleni wanalala, umelala usingizi sana siku nzima, ni masaa mawili yamezidi.
Kwa nini?
Yaani oxygen hakuna, ndio iko hivyo, hewa hakuna kabisa. Kwa hiyo unakuta upate usingizi, upate nini. Na nje labda umekaa kwenye hema, kutoka kwenye hema kukaa nje uweze, wale uweze ukakuta watu wanakaa kama hivi nje wanapiga story hata siku moja baridi lake. Na hapo ndio unatakiwa uvae nguo nyingi sana. So mimi nakumbuka kuna picha moja niliipiga pale wakati naweka ile picha ya Diamond kwa hivi, yani unaweka lakini vidole vinatetemeka, yani unashindwa. Kwa of course changamoto ndo ziko hivyo, lakini tunakaza.
Umeniambia kwamba kuna mahali na mimi nishasikiaga kwamba kuna eneo mkifika lazima msafiri usiku kwenda kileleni. Mnaogopa nini? Kuna wanyama wasioonekana, kuna mapicha picha haya ambayo tunadanganyana huku majini. Sijui kwa nini msafiri usiku kutoka Kibo kwenda kileleni? Kwa nini sio mchana?
Ya kwanza hapo tuondoe hofu watu kwamba kuna majini, sijui kuna nivyo, vitu havipo. Isipokuwa tunatoka pale kempu ya mwisho kwenda kileleni usiku ni kwa sababu kule juu kileleni ni kuna barafu tupu, hizi snows ziko nyingi sana kule juu. Na zile pale unavyotembea kwa mchana zinakuwa zinayeyuka zile. Zinapoyeyuka sasa, na uwaga tunashauriwa tu unavaa miwani. Sasa miwani kwa sababu unakuta ile jua likipiga kwenye ile snows kwa sababu ni nyeupe, alafu ile miale yake tena ikija kukupiga hiyo machoni, unakuta mtu anashuka, unakuta jicho limevimba sana, ni macho mekundu yamevimba, kwa anapataga shida ya macho sana.
Kwa nini maani?
Kwa sababu unavyoenda usiku ile barafu unakuta kwamba bado imeganda vile vile. Kwa unatembea unafika hadi kileleni, unapiga picha zako, umemaliza, unashuka. Hata wakati wa kushuka sasa, hata kama zikiwa zinayeyuka nini, wewe haikupi shida tena kwa sababu unashuka.
Sasa ukiondoka saa 5 pale Kibo, kileleni unafika saa ngapi?
Ukitoka saa 5 Kibo pale kileleni, saa 5 usiku, yes.
Saa 5 usiku.
Kutoka saa 5 usiku tunafika kileleni saa 3 asubuhi kwa mgeni ambaye anatembea ana spidi nzuri, saa 3 asubuhi. Kwa wageni wengine kama sisi tulivyoenda ile juzi, kuna wageni ambao walifika saa 4 tulikutana nao pale, wengine saa 5 of course kutokana na miendo yao saa 5 asubuhi.
Kwa hiyo saa 5 usiku, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9.
10, 11, 12, saa 1, saa 2, masaa 10 tayari. Saa 3, saa 4, masaa 12 kutoka Kibo kwenda hapo kileleni.
Unatembea mwendo huo yani. Hiyo ni kwa mtu ambaye mwendo wake ni mdogo. Na hasa kama tukiwa na wageni, lakini tukiwa kama sisi wenyewe huwa tunawahi kupika. Yani tunafika mapema. Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe hata hiyo kama tunasema njia ya siku 8, siku ngapi, siku ngapi, mimi waga sisi kuna muda tunapenda kufanya competition, tuna jamaa zangu wenyewe ili kutaniana taniana labda au kushindana. Mimi nishaupanda mlima Kilimanjaro kwa siku 2 tu. Wakati wenzangu wametumia ile njia ya siku 8, yani wako siku ya 5, mimi siku ya pili tayari niko kileleni. Na hiyo nilifanya mwaka jana. Kwa ni vitu ambavyo tunaviweza. Lakini kama nyingine wengine wanakuambia kule kileleni sijui baridi kali, sawa of course ni baridi kali, lakini kuna muda hali yao inakuwa imetulia. Kama kuna jamaa zangu ambao pia nitakutumia picha zake, wapo kileleni pale wako tumbo wazi. Mtu anafika kileleni yuko tumbo wazi, mwingine anafika kavaa kipensi ya nini. Kwa sisi lakini kwa ambao sisi wenyewe wazoefu tunaelewa mazingira yapoje. Kwa hiyo mtu mwingine ukijaribu vitu kama hivyo kwako itakuja kukuletea madhara kidogo.
Siku ya kwanza ulikutana na janga gani mzee mwenzangu? Ulifika?
Kwanza kama nilivyokuambia ni kipindi cha miaka 2 iliyopita, na kitu ambacho natamani nifike pale kileleni, lakini sikufanikiwa. Siku ya kwanza napanda tulitumia njia ya Lemosho, ambapo mimi nilitumia siku 4. Siku 4 nikaa nimeishia njiani, nilishindwa kuendelea kwa sababu ukishindwa kule hawawezi kukulazimisha. Kuna watu pia wapo wameandaliwa kwa ajili ya kukushusha chini. Kwa hiyo mimi niliishia siku zangu 4, lakini ilikuwa ni njia ya siku 8. Kwa hiyo mimi katikati ya safari nikawa nimeshindwa, basi sikufanikiwa kufika juu. Kwa hiyo nikawa nimeshuka chini.
Kwa hiyo mpaka leo hujawahi kufika?
Sijawahi kufika kileleni mpaka leo hii, lakini experience nyingi sana napata kwa ndugu yangu hapa.
Mimi bwana, mimi mwenyewe mambo ya kubishiana bishiana na afya kusema kweli mimi sina. Mimi sina na wala sitaki makuzi. Nikishindwa narudisha mpira kwa kipa, naanza moya. Moya. Taji kaza kaza bure leo kupiga tembo tena. Utachanika msamba. Katika maisha yako yote ya kupanda mlima Kilimanjaro mpaka sasa una muda gani?
Mpaka sasa nina miaka 5.
Mswahili.
Ni safari ipi ambayo wewe unaikumbuka? Ilikuwa chupu chupu.
Yani hapo ulipoongea umenikumbusha vitu vingi sana. Kuna safari moja hiyo ambayo tulipitia njia ya Machame. Yani baada tumepanda kuna sehemu panaitwa Barranco. Hiyo Barranco kuna sehemu panaitwa Breakfast. Hiyo breakfast yani ni tuseme kuanzia chini mpaka juu, yani urefu wake ni kama minara hii ya simu ya hata 10 au 20. Kwa hiyo unatakiwa mpande pale mfike sehemu, alafu mkifika sehemu kuna jiwe hilo unatakiwa ulikumbatie hivi. Alafu wakati unalikumbatia miguu yako chini, yani tuseme mwisho wa unyayo wako ndo chini umbali mrefu kama hiyo minara ya simu kama 20 labda. Sasa ukiteleza hapo jue tayari ushaenda chini, ndo habari yako imeisha hapo. Sasa kilichokuja kutokea mimi wakati nimefika kwenye hiyo kempu ya Barranco kwamba ndo tunatakiwa tufunge mahema hapo tulale, kesho asubuhi ndo tuanze safari ya kukwea hilo eneo, na hiyo eneo ni siku ya 3 hiyo. Bado hata dalili ya kileleni bado. Mvua ilikuwa inanyesha kubwa sana, na kule mlimani kitu ambacho kinatesa watu ni mvua, kwa sababu mvua hizi za chini tunaona za kweli, lakini mvua za kule kuna mvua mbili. Kuna hizi za barafu, ni afadhali zile mvua za barafu za snow kidogo zina afadhali kuliko mvua za maji ya kawaida ambazo unakuta ni maji ya baridi sana. Kwa unakuta ni ikishaingia kwenye mwili, mwili wote unakuwa na baridi kali. Sasa mimi ile kanikuta ile hali, nilikuwa sina vifaa special vya mvua, nilizarau kwa sababu nikajiona ni mzoefu. Basi baridi baada ya kunipiga nikaja kusikia kuna watu bwana wamekufa, unajua zile. Sasa na mimi nikaanza kujenga hofu, baridi manake likawa linanipiga hadi unaona kabisa kwenye utumbo baridi kama tumbo linaingia. Nikasema hapo kweli balaa. Sasa nikiangalia na kule juu ndo ambako tunaambiwa kesho ndo tupite pale, maji yanateleza sana, yanashuka sana, na ile eneo kwamba pana maji yanaposhuka panavoteleza pale ndo watu wengi ni rahisi sana kuanguka. Mimi nikasema bwana, yani kuna kitu kikanitokea, wenyewe tunasema mountain sickness. Yani kama nikachanganyikiwa tu kweli sielewi chochote, nikasema bwana mimi kuanzia leo mlima sitaki, na hapa mimi siendelee na safari, vitu vyenu naacha. Sasa jamaa akasema wewe ukiacha vitu atakayebeba nani? Maana unawapa watu mzigo. Kule mlimani hata mtu umpe kijiko abebi, anakuambia ni mzigo mzito.
Tafadhali bwana.
Na asema kama mtu anaweza akabeba kijiko chako. Yaani kule hata utupe sijui kitu gani, labda hela ndio mtu atakota. Lakini kitu kingine chote mtu akubali kushika yani. Yaani ni mzigo mzito. Kwa hiyo sasa watu wakasema sasa ukishuka hivi vitu vyako atabeba nani? Mimi nikasema bwana mtakavyojua wenyewe mtajua mimi, lakini nashuka naacha hivi vitu. Sasa basi jamaa tukaanza kushauriana, wananishauri bwana usifanye hivi usifanye hivi. Mimi nikatulia. Sasa baadaye tukapiga mahema pale.
Nikalala na nguo zangu zote kwenye begi zikawa zimeloa. Sasa kilichonisaidia asubuhi ile tukaamka mapema, jua kidogo likatoka. Kwa ndo nikaanika nguo pale kila kitu. Baada ya kuanika nguo zilivyokauka, nilivyopaki ndo nikaona kumbe safari inawezekana, ndo nikaendelea tena na safari. Kwa hiyo tokea siku hiyo ni watu wakinikumbushaga tu wananiita mzee wa Barango. Ah, mzee wa Barango, basi ile eneo ninaliogopa na waga silipendi sana.
Inawezekana kwamba umekutana na vitu. Mlima ni moja kati ya utalii mkubwa sana wa nchi. Lini umepanda mlima ukakutana na vitu tofauti? Kwa mfano, yani umeenda na wageni, mgeni yani daha akakusumbua kishenzi, au kuna watu wengine unajua mnaweza mnaongozana hivi, mpo sehemu kichaka na mshaambiwa bwana mjitahidi hapa mkatisha katize hapa, ikifika saa 12 hapa, wakati mwingine kwa na simba hapa. Kwa hiyo kisheni saa 10 mmefika kijijini. Sasa saa 12 na wakuta kwenye lile pori, unajua kuna mtu mnaweza kama mnatembea afu mnamsikia nyuma yenu na begi yake. Mamangu, nafuata nini mimi huku? Mungu. Hujawahi kupanda na mtu hapo kamsikia analia kwenye.
Hiyo situation inatokea mara nyingi, wala sio mara moja. Na sisi kule tuna kitu tunaita watu wa form 1. Form 1 maana yake ni mtu ambaye anaanza mgeni na mlima. Hivi tulivyoenda kupeperusha bendera Wasafi, kuna mmoja naye ilimtokea hiyo hali wakati wa kushuka. Sasa yule wakati wa kushuka, kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza hajawahi kupanda mlima. Kwa hiyo ikamkuta hiyo hali kwamba hapo Kibo napokuambia leo ni ngumu kidogo. Sasa yule dogo ikabidi nikapewa mimi jukumu, bwana msaidie umshushe. Sasa mimi wakati niko kwenye hema naanza kupanga panga vitu vyangu na jikoki nguo kila kitu, sababu ni baridi kali na hiyo eneo ina upepo kwamba unaona yale mabegi tunabeba, lakini upepo na kusukumiza na urudi nyuma na begi lako ukubwa wote, lakini na bado upepo unaweza kukupush kwa njia hiyo. Sasa wakati napanga panga vitu vyangu, yule dogo kashatangulia kushuka chini. Nilivyomaliza naenda kumfuata kama hatua 10 mbele, nakuta kuna watu wamezunguka hivi. Naangalia yule dogo kumbe kaanguka, yani hali ikawa imebadilika kwake, akawa anakohoa sana. Basi ikabidi na mimi nikaita baadhi ya jamaa zangu wengine, tunafanyaje? Basi inabidi tumshushe sehemu ambayo kidogo chini, umbali mrefu ambako kutakuwa na hewa nzuri kidogo. Basi tunafanyaje? Ikabidi sasa tugawane majukumu. Unambeba unamweka shingoni, mwingine anabeba begi lake, mnashuka taratibu. Kule tukamshusha hadi kempu moja inaitwa Horombo. Horombo ndo pale alikofanyia Alikiba nyimbo yake ile ya Utu. Ndo tukamshusha hadi maeneo ya pale, ndo kidogo at least akawa vizuri. Sasa wakati yuko pale tunasubiria sasa utaratibu wa aweze kushushwa. Kuna mwingine akawa anapanda kutoka Horombo anaenda Kibo, ana begi lake na ana mzigo kilo 20. Hakutembea hata hatua 10 tukakuta mtu kaanguka chini, yani tayari, yani hakufa, ila hali haieleweki. Ikabidi sasa watu tena watoke waende kumbeba kumrudisha ile kempu ya Horombo. Kwa hiyo kuna watu ambao inakuwa ni mara yao za kwanza changamoto. Yani of course kule juu hatuwezi tukachekana. Kwa hiyo iko hivyo.
Muda wote anakukuta.
Yani hata kama wewe ni mzoefu, kikikubadilikia kimekubadilikia.
Kile kilele hivi kinaweza kidogo dogo kina ukubwa gani kilele?
Sasa tukija kwenye swala la kile kilele ambacho watu hawakifahamu, wanahisi kwamba labda pale juu ni inavyoonekana kama kiduara hivi kidogo, lakini umbali wake kutoka labda mfano kutoka Gilmas hadi ufike kwenye Uhuru Peak unakuta ni zaidi hata kilomita 3 hadi 4. Yaani ni parefu, vile viwanja vya mpira vile vya taifa hata 20 au 30 bado havijapafikia.
Ule upana wa juu pale pale tunapoambia hapa volcano si ndege ikipita nini ya fyonzo.
Upana wa juu. Na alafu hivyo ni vitu watu wanaongea, havina uhalisia. Yaani watu wengi ndo nawashangaga Watanzania wanapenda kuongea vitu ambavyo havipo. Na wengine wanakuambia kule kwenye ile volcano watu hawafiki, watu wanafika, wanapiga picha na kila kitu, ni vitu vyote vipo. Na kule kule juu kuna sehemu, huo uwanda ni mkubwa. Kuna kipindi kuna wazungu fulani walikujaga wakaamua kucheza mpira kule juu kama dakika 10 hivi. Watu wamevaa jezi zao wanacheza mpira kama kawaida nini, na maisha yako hivi. Yaani pale juu ni pakubwa sana na ni pazuri, of course barafu lake linavutia. Yaani unaweza ukapiga picha pale mtu ukamwambia huko Tanzania uko nchi fulani, mtu akakubali. Barafu lake ndio sisi tuna enjoy sana ile situation. Na zile barafu ambazo tunaona ni baridi kali, lakini sisi tunakaa kama tulivyokaa hapa. Umekaa kwenye barafu na maisha yanaendelea vizuri.
Sasa vijana wanalalamika hakuna ajira huku mjini. Wamejazana kibao.
Sasa hiyo ndo kitu ambacho hata mimi napenda niwaambie Watanzania au vijana ambao wapo wanaolalamika kwamba ajira hakuna. Yaani mimi nawashauri kama unahisi unaona game imekuwa tough au labda una idea unataka ufanye biashara mtaji hauna, njoo Kilimanjaro. Kwa sababu sisi pale ukipanda kuna mishahara miwili. Unalipwa hela ya Kitanzania na dola. Hii hela ya Kitanzania ni kampuni zinakuwa inakulipa kwa siku ndio hiyo 20,000. Kwa kama siku 8 utakalculate 20 mara 8 kiasi fulani umepata. Lakini mzungu anapokuja anapewa briefing kwamba huyu porter au porter mpishi na huyu mountain guide kwa siku anatakiwa mlipe kiasi gani. Porter kwa siku anatakiwa alipe $10, mpishi $15, yule mountain guide kwa siku anatakiwa alipe $20.
Kwa sasa pale chukulia wewe pota ndo unaanza tu kawaida, ukapewa kazi ya siku 8 labda. Asante, ile tip yenyewe mzungu anaokupa anachukua akupe $80. Sasa na mzungu inategemea umemfanyia kitu gani kizuri ambacho ameenjoy. Kama safari imekuwa nzuri, amekula chakula kizuri, kila kitu kiko safi, unakuta anakupa $100. Umemsaidia begi lake atakupa zaidi ya $100. Unakuta mwingine anaamua tu anashuka asante nyingine kashakupa hela, ana viatu atakupa, na mwingine unakuta wana tabia wanatoa namba. Utakuta kuna vinamba fulani umetoka labda namba 1, namba 2, namba ngapi, alafu wameweka vitu pale. Kwa hiyo ukaangalia labda mimi nimepata namba 5, unaweza kukuta kamera, basi umechukua ni ya kwako. Namba ngapi ukakuta kama ni iPhone amekuachia. Of course wanafanya vitu hivyo. Kwa sababu na pia kule kule juu unakuta muda mwingine wanakujaga ambao wanakuwa hapo kwenye hizi honeymoon sio wanadai. Wanakujaga kule. Kuna wazungu ambao hata sisi juzi tulivyokuwa tulikuwa na wengine walikuwa wanafanya birthday zao kule kule juu. Kwa of course watu wanakuwa na enjoy. Kwa ndo maisha yako hivyo.
Kwa hiyo kule si tu mshahara, unaweza kubutua kule Kombolela.
Of course ni kama kuna kipindi, kuna mwaka huyu mmiliki wa Chelsea yule aliwahi kujaga kupanda mlima Kilimanjaro. Wale jamaa walioweza kumfikisha kileleni, yani tokea siku wengine wakaacha kupanda mlima. Kwanza serious, kwanza aliwachukua akamwambia waende kucheki game kule huko Uingereza.
Tafadhali bwana.
Kila kitu ni juu yake ikalipia. Na baada ya hapo kwa sasa kuna mwingine akiona taifa fulani ndo anakubali kwenda. Lakini na kama mimi na jamaa zangu wengi sana, zaidi ya 70% wengi wako nchi za nje wameondoka na wadada wa kizungu. Kwa
Ndio maisha na ukweli halisi kabisa kuhusiana na mlima Kilimanjaro. Hadithi nyingi sana ulizokuwa unapewa ni foji foji na ngai. Niko na Mapota, umwamba, ndio shughuli yake, anaendesha maisha yeye kulipanda lile jiwe ambalo liko pale mjini Moshi, maisha yake yote. Bwana, mimi nikupongeze sana na nikushukuru sana, na hii ni imani yangu kwamba nitajiona mlima Kilimanjaro soon.
yeah, of course, na kwa sababu sisi kama sisi mpaka kwanza sisi tunashukuru kwa kuweza kutualika hapa. Na sisi kule juu kuna mashabiki wenu sana, na wewe mwenyewe ni mashabiki zako wapo wengi sana ambao wanakufuatilia tokea miaka. Kwa sababu mimi nilianza kukufuatilia tokea niko primary mpaka sasa hivi na umri huu bado naendelea kukufuatilia na naelewa kile unachokifanya. Na kuna jamaa wengi sana wakawa wanakufuatilia wakasema, bwana tunahitaji tufanye kitu na yule jamaa, na ikiwezekana Mungu akijalia tumconvince siku aje.
Shukrani sana.
Lakini sisi kwa zawadi ambayo tunataka tuifanye kwako wewe, tutaenda na picha yako tutaiweka kileleni pale. It means wazungu wakija na watu wote wakija wanaiona pale picha ya Zembwela amekaa pale juu. Ni kwa heshima yako nataka tufanye hicho kitu.
Heshima ya kipekee kabisa kwa wadogo zangu, na mara zote nimekwambia, fanya kazi kwa heshima ili jeneza lako lishuke kaburini kwa heshima. Sifa ni vyema zikakufata, usizifate. Na zikikufata maana yake ni kwamba umeitumikia jamii yako ipasavyo sana. Ukweli huu utaendelea kubakia wazi. Chuki na wivu kamwe katu abadani havijawahi kuwa na akili. Mimi niwashukuru sana wadogo zangu katika namna ya kipekee ambayo wamejitoa. Nani alikulazimisha kwenda kupanda mlima Kilimanjaro? Kwamba bwana, hii ajira
Hapana mtu alinilazimisha, njaa tu ndio ilinipeleka.
njaa tu. Nani alikulazimisha kwenda kupanda mlima Kilimanjaro?
Alinishawishi zaidi alikuwa ni mshikaji wangu, maana yeye ndo alianza. Ya baadaye kuanza akanichukua na mimi, lakini mimi nimeishia njiani. Nikaona basi mimi naendelea na mambo mengine, tukiwa tunategemeana sasa hapa katikati.
Uendelea kupati tu, maliza kitambaa cheupe, kidimbwi, sijui nini, tipsi, sijui kufanya nini. Endelea kupati, endelea kuomba pombe, umri haujawahi kusimama. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Ala moja ikai panga mbili, mimi ndio panga la Uswahilini. Niko na Waswahili wenzangu ambao wanaendelea kupiga hela juu ya jiwe lililokuwepo pale Moshi, maarufu kabisa, moja kati ya milima mirefu inayotajwa Afrika, mlima Kilimanjaro. Kesho na nyewe siku tutakutana hapa hapa na kukumbusha kuonja ni sehemu ya kula.
Mswahili.